Akifungua semina ya mafunzo ya usambazaji, uhamasishaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa viongozi wa vyama vya siasa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Profesa Joyce Ndalichako, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu Jenista Mhagama, amewataka viongozi wa vyama vya siasa kuyatumia matokeo ya sensa katika kufanya maamuzi ya kisekta, kwani yataleta tija, sambamba na kuwahimiza wananchi kuyatumia matokeo ya sensa.
Viongozi, lengo la kukutana hapa leo ni kujifunza mbinu za usambazaji na namna ya kutumia matokeo ya sensa ya mwaka 2022 katika kufanya maamuzi sahihi ya mipango ya maendeleo ya nchi yetu. Mafunzo haya ni mfululizo wa mafunzo ambayo yanatolewa na serikali kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa makundi mbalimbali ya jamii yetu, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kama mnavyofahamu, mwongozo huu ulizinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa uzinduzi wa matokeo ya mwanzo ya sensa ambao ulifanyika tarehe 31 Oktoba 2022 jijini Dodoma. Na kama nilivyosema, mwongozo huu unaratibiwa kwa pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu Tanzania Bara, pamoja na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Waheshimiwa viongozi, napenda kusisitiza umuhimu wa kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi katika kufanya maamuzi mbalimbali ya maendeleo ya kisekta ikiwemo vyama vya siasa. Duniani kote, takwimu za kidemografia kama vile idadi ya watu, umri, jinsi, hali za ndoa, elimu, hali ya ajira, hali ya ulemavu, hali ya uzazi na nyingine, pamoja na hali zao za makazi, ndiyo msingi wa maamuzi yote yanayohusu sera, mipango na programu za maendeleo. Kwa maana hiyo, kusudio kuu la serikali la kuandaa mwongozo wa matumizi ya matokeo ya sensa ni kuhakikisha kuwa maamuzi yote yanayofanywa na serikali na wadau wote katika ngazi mbalimbali za utawala nchini yanazingatia matokeo ya sensa ya watu na makazi. Matumizi ya matokeo ya sensa yataongeza tija na kasi ya kufikia malengo ya maendeleo tuliyojiwekea kama nchi katika dira yetu ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025, lakini pia na maandalizi ya dira ya maendeleo nchini ya mwaka 2050.
Kwa upande wake, kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Tanzania Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza amesema kuwa viongozi wa vyama vya siasa mara baada ya kupatiwa mafunzo hayo waende wakayatumie kwa lengo la kuleta maendeleo nchini.
Kubwa sana kwamba baada ya kupata matokeo haya na baada ya kupata semina hiyo, vile vile mtaitumia matokeo hayo kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya nchi yetu, kwa ajili ya shughuli zenu, lakini vile mtatumia uwezo wenu mliokuwa nao wa uongozi na uadilishaji na usimamizi na uenezi na uhamasishaji kuwasomesha wananchi au kuwapatia wananchi matokeo hayo ili yaweze kutumika kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Aidha, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi yatakuwa na tija kwao.
Hii inaonyesha kwamba mwaka 2022 tulikuwa Watanzania karibuni kama milioni 62, na ongezeko la Watanzania kila mwaka lilikuwa ni asilimia 3.2. Maana yake nini? Ikiwa ongezeko hili litaendelea, kwamba katika miaka 22 idadi ya watu wa Tanzania itaongezeka maradufu. Hitaji kuweza kuwa na mipango mizuri ya maendeleo, na kwa badala ya idadi ya watu kuwa tatizo, iwe ni fursa ya kuweza kupiga maendeleo makubwa zaidi.
Kwa hiyo panabidi kuwa na mipango imara ya kuongeza ajira, mipango imara ya kuongeza elimu, na elimu kuwa ni kitu ambacho endelevu, kwamba kila wakati mtu unajielimisha, na teknolojia iliyopo hivi sasa ni teknolojia ambayo inaweza kutuwezesha kujielimisha kila wakati.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.